Kwa mara nyingine tena, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kupitia taasisi yake ya Tulia Trust amefanya uzinduzi wa tamasha la ngoma za jadi uliofanyika katika viwanja vya Tandale Rungwe mkoani Mbeya. Tamasha linalofahamika kwa jina la Tulia Traditional Dancers Festival 2017, huku lengo kuu likiwa ni kuenzi utamaduni wa Tanzania. Viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo mkuu wa mkoa pamoja na wabunge nao walipata nafasi ya kushiriki tamasha hilo na hawakuacha kusema chochote.
Utamaduni inakuwa ni sehemu ya kupatia vijana wetu ajira, sio vijana pamoja na makundi mengine, lakini leo nimependa kuwapendelea zaidi vijana wenzangu. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wenzangu watumie sanaa, michezo, lakini mambo kama hizi ngoma za utamaduni kama sehemu ya kupata ajira, lakini sehemu ya kutengeneza mahusiano. Kwa mfano siku hii ya leo Kigoma wametoka vijana wanaitwa Mapigo Tisa ambao watashiriki ngoma siku hii ya leo.
Hata nchi isiyokuwa na utamaduni imeparanganyika. Familia isiyokuwa na utamaduni wowote imeparanganyika. Kwa mantiki hiyo, ningeomba kwanza niwapongeze sana sana hawa wadhamini ambao wamefanya kazi nzuri sana. Natambua baadaye pengine naibu spika watawatambua na kuwapongeza, lakini na mimi kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya wizara yangu nawapongeza kwa sababu moja kubwa ya msingi. Zipo tamaduni zingine nyingi sana za kigeni ambazo wafadhili wengi wengi sana wamekuwa wakiwekeza fedha zao kule. Ningependa nitoe wito leo kwa wadhamini mbalimbali, makampuni mbalimbali, muige mfano wa hawa tunapokuwa na baadhi ya Watanzania wachache kama Dr. Tulia Ackson anayesema yeye atashughulika na Traditional Dancing Festival.
Kwa hiyo tuseme mwaka jana kwa kweli tulifanikiwa vizuri, pamoja na changamoto za hapa na pale, lakini tulifanya vizuri, na hawa hapa mbele ni mashahidi wa kuonesha kwamba kile tuliahidi kwamba tutawapeleka vijana wetu shule, tumewapeleka shule na nafasi ziko wazi. Na mwaka huu tunatangaza tena, baada ya tamasha hili watu waendelee kuomba, bado tutawapatia ufadhili wa kwenda kusoma chuo cha sanaa Bagamoyo. Na niombe wakati mwingine kama hivyo inatuchukua muda mrefu kupata wanafunzi kwa sababu wengine hawataki kwenda, wanaona kama wanapoteza muda hivi, lakini huu ni ushahidi mbele yenu hapa kuonesha kwamba hawapotezi muda. Watu wakienda kule wanarudi na wanaendelea na shughuli zao, na mnaweza kuona wengine wako tayari kabisa kuendelea kucheza ngoma hapo. Baada ya kusema hayo, nizungumze kidogo kuhusu tamasha la mwaka huu. Yale ambayo tuliyafanya mwaka jana tumefanya tu kuboresha, lakini yote yaliyokuwepo mwaka jana mwaka huu yataendelea. Zawadi zilizokuwepo mwaka jana mwaka huu tumeziboresha. Kwa hivyo sitataka kuzitangaza sasa ni zawadi gani, ili kuhakikisha kwamba kila ngoma inakuja hapa kwa usalama, watu wasije wakapasuliana ngoma huko nyuma, lakini watu wasije wakajikuta kwamba wanakuja hapa mbele ngoma inapasuka kigonga tu namna hii. Kwa hiyo watu tushiriki kwenye hili tamasha kwa furaha. Washindi wa mwaka huu watashiriki mwakani bila kushindana na watu wengine. Tutapeleka watoto shule, zawadi tutatoa hapa, na bado tunaendelea kutafuta fursa maeneo mengine ili watu wetu waende huko wakashiriki na pia wakafanye vizuri, na siku nyingine waalikwe tena. Kwa hivyo kama nilivyosema, tumeshazungumza na mahoteli, lakini tunaendelea kuyatafuta mengi zaidi. Mmetajiwa hapa mifano ya matamasha kama haya yanayofanyika nchi za nje, na sisi tunataka siku moja makundi yetu kutoka Tanzania yakashiriki huko nje kwenye hayo matamasha, na yakirudi hapa yatuletee zawadi. Sasa tutaweza tu kufanya hayo yote tukiwapeleka vijana wetu shule, ili wanapoenda huko nje wakafanya utamaduni kwa utaalamu zaidi, si ndio jamani? Na hawa hapa mbele ni ushahidi tosha. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri katika haya mashindano ya mwaka huu, na kwa namna ya kipekee kabisa mashindano ya mwaka huu kama nilivyosema tumeboresha. Mwaka jana tulialika ngoma moja kutoka Dodoma, na mwaka huu tumealika ngoma nyingi zaidi kutoka mikoa mingine. Na tofauti na mwaka jana ni kwamba hata hawa wageni wamekuja hapa si kushiriki, lakini kushindana. Kwa hiyo watu wa Kyela, watu wa Rungwe na watu wa Busokelo, hawa watu mnaowaona hapa, mmesikia kuna watu wamekuja na nyoka, ndo wamekuja kushindana hivyo.
Mmesikia watu wa kutoka Kagera wamekuja kushindana hapa. Kutoka Mtwara, Lindi wamekuja hapa kushindana. Ruvuma na wenyewe wamekuja hapa kushindana. Kwa hivyo hao wote watakaoshinda watajipatia zawadi zao siku ya Jumamosi tarehe 23. Lakini leo ni mashindano na kesho yanaendelea. Majaji watatusaidia siku ya Jumamosi nani wameshinda. Na sisi uzuri wake hatutaki watu walalamike kwamba oh, majaji walitoka sijui wapi wapi. Majaji wanatoka kila mahali na kuna majaji wanatoka mbali kabisa hata hawajui huku, kama vile tulivyofanya mwaka jana. Kwa hivyo naamini kwamba zoezi hili litaenda vizuri na tutakapofikia kilele siku ya Jumamosi tutakuwa na mengi zaidi ya kusimulia mafanikio ya jambo hili.
Kwa jina naitwa Super Mazo Mazanyondo nikitokea halmashauri ya Busokelo. Mimi ndo nilikuwa mbunge wa Tulia Trust, huyu mnaoniona hapa mbele. Jamani, utamaduni ni kitu cha maana. Utamaduni sio wazee tu, hata vijana. Ohi! Asante sana. Mshukuru kwanza Tulia Trust kutudhamini sisi.
Jamaa.
Asanteni sana. Sasa mnaweza kwenda, na watakia kila laheri kwenye ngoma ambazo nyewe mnacheza.
Alafu naibu spika, unaweza ukaona mbunge wa hii kikosi cha wasanii kashika na notebook anaandika vitu anavyo hapo.
Na kaja na kitambulisho kabisa, Taasisi ya Sanaa ya Utamaduni Bagamoyo.
Kwa niaba ya serikali nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwa kazi kubwa unayoifanya, si katika wilaya hii tu unaotoka, katika mkoa wa Mbeya. Unafanya mambo mengi makubwa, unaonyesha na unatufundisha kujali ulikotoka. Ukienda Mbeya mjini, amefanya mambo matembezi, amekarabati shule aliyosoma. Na juzi juzi hapa tulikuwa na tatizo la kuunguliwa na soko, amekuja kuwafuta machozi. Na kushukuru sana. Hili unalolifanya hapa tulianza nalo mwaka jana la kuwa na tamasha la Tulia, lakini limekuwa na mafanikio makubwa na fundisho kwa sisi viongozi kwamba unaweza kuwa na wazo ukathubutu pamoja na hali yoyote ile na ukafanikisha. Na sisi tulijua labda ni mwaka jana, lakini leo safari hii umependezesha zaidi. Nimefurahi kumwalika Katibu Mkuu Wizara ya Habari, maana hapa mmevaa migolole nyie ya Kinyakyusa na yeye kapiga wa Kimasai. Ni utamaduni. Kwa hapa ni utamaduni. Kwa hiyo na katibu mkuu anapoona mambo kama haya, kwanza inatosha kwamba kaacha shughuli zake kule kaja hapa, si kwa sababu tu ya Dr. Tulia kama naibu spika, kwa jambo kubwa unalolifanya linalohusu wizara yake. Yapo ya kujifunza, na ili wizara kumbe tunao uwezo wa kukusanya ngoma zote kama alivyofanya Dr. Tulia, kaanza na hapa na mikoa mingine tukafanya la kitaifa kabisa. Lakini lingine, sisi tunajua kwamba mambo kama haya wakati mwingine, sisemi mashindano gani, unaweza kukakuta aliyeratibu inafika fainali anaingia mitini. Mnayajua mashindano mbalimbali hivi. Kama ilikuwa ni mpira ng'ombe haonekani, kama ni misi basi uliahidiwa gari, wakati mwingine promota huyo haonekani. Lakini Dr. Tulia yupo na anafanya kwa vitendo.
Wenye loza kwa ajili ya achana nao. Hapa kazi tu. Twende mama. Weka, weka, weka. Mama Tulia.
Huko na paroko hapo na Ndasa sawa. Hii habari ya kubipu kifo hapana. Tulia simu agili tukuserera ikuserera reka. Ndasa anatamani sana kunikabidhi hiyo nyoka, lakini hiyo nyoka hapana. Mheshimiwa Shauri, nawe karibu kwenye nyoka hii. Katibu wa chama.